Ya uzima kutoka kwa Kristo hata katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu ametamani tuendelee kujifunza maneno, maana siku hizi katika ibada nyingi za Wakristo ni mara chache unaweza ukalikuta neno la Mungu, na ni mara nyingi unaweza ukaambulia tu maneno ya watumishi walioyatunga kwa namna ya akili zao. Haleluya, na kuyafanya yawe ya Mungu. Watu wanaojifunza maneno kwa namna hii ya Mungu yaliyotungwa kwa akili za wanadamu, kwa hekima, hawezi kufikia ule ujuzi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ujuzi wa kweli wa Mkristo katika neno la Mungu na katika kukua kiroho linapatikana kwa neno lisilogoshiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Isaya, ule mstari, ile sura ya 53. Tutasoma kwa pamoja nami nitawatangulia kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Imempendeza Bwana tuweze kuyatafakari maneno haya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Biblia inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Mstari wa 3, Biblia inasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa ni kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Basi alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala kufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wao wakatao manyoya yake, na hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa maisha yake. Ni nani atakayesimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, amepigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na ila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhia kumchubua, amemhuzunisha. Atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu moja pamoja na wakuu, naye atagawana nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake, atakufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuombea wakosaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maneno haya ninayozungumza Yameandikwa na Nabii Isaya aliyeonyeshwa miaka 800 kabla akuja Yesu Kristo. Anaonyeshwa ya kwamba ni nani atakayesadiki habari tuliyoileta, ya kwamba aliona kuna habari njema ya wokovu kwa wanadamu inaletwa duniani, lakini anapoiona zawadi hiyo ya wokovu inayoletwa duniani, anawaangalia wale walioletewa habari, anaona ya kwamba hakuna ambaye yuko tayari kupokea. Na ndio maana anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono huu wa Bwana amefunuliwa nani kama sio mimi na wewe? Ya kwamba aliletwa Yesu Kristo, lakini alipoletwa aliona kuna mashaka mengi ndani ya kanisa na ndani ya watu wake. Na ndio maana mahali fulani Yohana anaandika katika Yohana 1, sikumbuki ni mstari wa ngapi, alikuja kwa walio wake, lakini walio wake walimkataa, bali kila aliyempokea alimpa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Ya kwamba ilikuwa mashaka watu wa kulipokea neno la wokovu na zawadi hii nzuri ya wokovu tuliletewa na Kristo walikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niruke mstari wa pili, maana huo una wakati wake mwingine tena, lakini nachotamani nikwambie msingi wa wokovu na yale yote ambayo Yesu aliyafanya duniani na yale yote yalitokea yapo katika Isaya 53 mstari wa kwanza na pili. Na ndio maana siku za nyuma nilikwambia natengeneza msingi wa neno ili tutakapoanza kutembea katika ujumbe wa Bwana uweze kujua nini makusudi ya Bwana na nini mapenzi ya Mungu kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya ulimwengu. Ni kitu cha kusikitisha leo ya kwamba tunao Wakristo wasiojua msingi wa imani zao, wasiojua thamani ya wokovu wao. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanaochezea wokovu kana kwamba ulipatikana jangwani, kana kwamba ulipatikana kwenye birthday, ulipatikana kwenye party, lakini yule aliyoleta wokovu alipita njia iliyo ngumu sana. Na ndio maana anasema alidharauliwa na kukataliwa katika ule mstari wa 3. Si kwamba alipokuwa akidharauliwa na kukataliwa, lakini Isaya nabii alionyeshwa alikuwa ni mtu mwenye huzuni nyingi, tena alikuwa ni mtu ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa ni kitu. Ndivyo ambavyo mafundisho yaliyopita nilipokuwa nikijenga msingi unaonyesha makuhani ambao ndio tulitegemea kanisa la Kristo limpokee, haleluya, lipige na vigelegele. Mafarisayo, viongozi wa kanisa ambao ni moja kati ya madhehebu ya wakati huo, Masadukayo, waandishi wa Torati, wanasheria waliokuwa wakikaa na kuamua kesi kwa taratibu za Torati, wote walimkataa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini ndio maana Isaya anasema ni nani aliyesadiki? Maana anaona ya kwamba dunia haikusadiki. Leo tunao Wakristo wengi wanajua wokovu, lakini hawajui msingi wa wokovu. Nataka nikwambie, na hapa ndiko kulikokuwa na tofauti kati ya Kristo na dini zingine zote duniani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Katika dini zingine zote hakuna aliyekufa kwa ajili yao. Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini dini ambayo tunaiamini leo ndio dini pekee ya tofauti ambayo yupo aliyeacha enzi na mamlaka na kukubali kufa, kusulubiwa, kudharauliwa, kukataliwa, mtu mwenye huzuni nyingi aliyejua sikitiko, lakini alikubali kwa sababu Bwana alitaka apite katika nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu walioumbwa na Mungu kumpokea Yesu Kristo ambaye alileta wokovu mkubwa. Na ndio maana katika nyakati za mwisho tulizokuwa tukijifunza masomo katika majuma manne mfululizo, tuliona ya kwamba jinsi ambavyo walimdharau. Ukisoma Luka 13 mstari 14, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akamjibu akamwambia makutano, kuna siku sita zinazofaa kufanya kazi, njooni mponywe siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Alimdharau, alimkataa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo 12 mstari 12 mpaka 13, kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Haleluya! Anafanya kitu chema, anaponya wagonjwa waliokuwa kwenye mateso, lakini Mafarisayo, viongozi wa madhehebu ya nyakati ule, wanafanya shauri, wanataka kumwangamiza. Alidharauliwa, alikataliwa, ni mtu aliyekuwa na huzuni nyingi. Haleluya! Ni mtu ambaye alikuwa anajua sikitiko, si kwamba alikuwa anapita, alikuwa jui au wewe juu ya kwamba alikuwa na huzuni sana. Ndio maana wakati fulani alipokuwa katika bustani ya Getsemani, anawaambia wanafunzi wake, moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa. Ndio sehemu pekee ambayo Yesu alionyesha hisia yake ya huzuni. Na mara ya mwisho nilipokuwa kwenye mkesha, nilizungumza na Wakristo waliokuja kwenye mkesha ya kwamba leo tunao wazazi katika nafasi fulani, umewahi kuwa mtoto au na sasa ni mzazi, lakini ninachotamani niseme ni kwamba wako wazazi wanateseka. Haleluya, wanateseka, watafute shilingi moja au shilingi mbili watoto wao wale, watafute pesa angalau wanunue viatu, nguo. Haleluya. Lakini wakati mwingine wanateseka ili watoto waende shule, lakini unaweza ukamkuta yule mzazi anafanya kazi ngumu kwenye jua, wakati mwingine ni kubeba magunia kwa sisi wanaume, au wakati mwingine ni kuteseka katika kazi ngumu ya mateso, lakini hela yote anayoipata anapeleka kwa mtoto, maana anapomwona mtoto wake anaendelea na shule anajisikia yeye ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anapomwona mtoto wake anavaa vizuri, anasema asante Bwana. Hata kama yeye hajavaa vizuri, hata kama yeye hali vizuri, anaweza akawa kule kazini anashindia miogo na maji. Haleluya. Lakini akija nyumbani anajikaza ili watoto, lakini watoto wanaoletewa zawadi hiyo hawapokei kwa shukrani. Anapelekwa shule, anachezea shule, anaanza biashara zingine na kuacha shule, lakini hajui baba yake na mama yake waliomletea zawadi ya ada asome, wanapata pesa zile kwa huzuni. Wakati mwingine unanunua viatu kwa watoto, wanasema na mimi mtoto wangu avae viatu asije akatembea hivi hivi. Haleluya. Asubuhi unauliza umeleta viatu, unauliza, vile viatu viko wapi? Hebu vaeni tuondoke. Mmoja kakitupa kule chooni, mwingine kakiacha si wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wenyewe hawajui ya kwamba wapo watu wanahangaika kwa ajili ya wao waweze kupata zawadi. Watu wa namna hii ni watu ambao wanaidharau, wanashindwa kuing'ang'ania ile zawadi. Ndivyo ambavyo Ukristo wa leo na wokovu wa leo ulivyo. Na ndio maana katika neno la Biblia sehemu moja ameandika, kwa nini mnamwacha upesi yeye aliwafia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo Wakristo wanaudharau wokovu. Unapokula na kunywa mezani kwa baba yako, unacheka, baba anacheka, mama anacheka, haimaanishi kwamba walipata pesa hiyo ya Kwa shilingi 2000 sio ngapi, alafu na zile puli zile nini zile chenga chenga waga mnamwaga, nikamwambia huo mchele nauleta usimwage chenga, oh, usimwage chenga. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilikuwa ni nusu upoteze mume kwa sababu ya kwenda kulima. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia, ungekuwa unajua zawadi unazoletewa na baba na mama, jinsi zinavyopatikana kwa majasho na kwa uchungu, usingecheza. Usingecheza shule, usingechezea nguo, usingechezea viatu. Na kila siku ungemwamkia baba yako na mama yako asubuhi, mchana na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara moja mpaka ukumbushwe, leo umeniamkia leo. Na shikamoo mama. Yaani kabla hajasema unamwambia mama shikamoo. Alafu mwambie hivi, mama na baba, hivi nimewaamkia au sijawaamkia? Mwanetu umetuamkia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ninazungumza, kama tungekuwa tunajua uchungu aliopitia Yesu kutuletea uokovu ambao wengi wanauchezea. Haleluya. Wanachanganya wokovu na wanachanganya na dunia, wanachanganya wokovu, wanachanganya na mambo ambayo wenyewe wanayapenda hapa duniani. Tusingefanya hivyo. Asubuhi, mchana na jioni ungesema nitaomba, nitapiga magoti. Wakati fulani nimwambia mke wangu, nimetamani nifanye maombi ya kumpa pole Yesu. Haleluya. Hayo maombi nilikuja kuyafanya. Nimwambia nitakuja siku moja nimwambie Yesu pole, maana sisi uliosulubiwa kwa ajili yetu, mbona hatuelekei kama tunajua thamani na njia uliyopitia. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna walokole wengi wasanii, ni kwa sababu gani? Hawajui na makanisa hayafundishi msingi wa wokovu ulipatikanaje, ya kwamba haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema, lakini Bwana aliridhika kumchukua mwanaye, lakini mwanaye alihuzunika. Mstari wa 10, atakapoifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, naye ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Mahali hapa Isaya anataka kudokeza ya kwamba upo uzao unakuja. Huu uzao sio uzao wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu unaitwa uzao wa Yesu. Huu ndio uzao ambao Bwana amempa Yesu, kwamba kwa sababu uliteseka, kwa sababu ulidharauliwa, kwa sababu ulikataliwa, walikuchubua, walikutemea mate, walikufanya vile wanavyofanya, nimekupa uzao huu uwe wa kwako. Na ndio maana Biblia inasema kila aliyemwamini alimpa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Hawa watoto wa Mungu ni wale ambao Biblia inazungumza wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nimpate neno hilo linatoka katika Yohana. Haleluya. Yohana 1 mstari wa 12 na wa 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake. Hawa ni waliozaliwa si kwa damu. Haleluya. Hawakuzaliwa kwa mwili. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Hawa hawakuzaliwa na mwili, hawakuzaliwa kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili. Haleluya. Yaani watu hawa hawawezi kuyatoa maisha yao kwa ajili ya mwili. Ukimwona mtu anahangaika na mwili, huyo bado hajazaliwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Na ndio maana kuna mahali Biblia inasema atakayempenda baba au mama au mtoto au ndugu kuliko mimi hanistahili. Hastahili kwenye ufalme wa mbinguni. Mtu anakuambia nimeshindwa kuokoka, nimekuja kusali kwa sababu ya baba, huyo hastahili. Waliozaliwa na Yesu, uzao wa Yesu, wakawa watoto wa Mungu. Haleluya. Wale ni watu ambao hawajazaliwa kwa mwili, hawana mapenzi ya mwili kwenye maisha yao.
Bwana Yesu asifiwe. Tena hawajazaliwa kwa damu, haleluya, wala hawajazaliwa kwa mtu yote, wao ni kwa ajili ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mafundisho haya yamefunikwa siku hizi, yamefunikwa na mafundisho ya upako, yamefunikwa na mafundisho ya mafanikio, mafundisho ya comedian, vichekesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya motivation, watu kupewa kuinspire, kuwatia nguvu kwamba unaweza kufanya kitu fulani. Yamefunika, watu hawajui msingi wa Ukristo. Ukristo na wokovu sio dini ya kuchezea, sio imani ya kuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kila Mkristo ipo damu imemwagika. Katika kila unayemwona, Bwana Yesu asifiwe, aliyezaliwa akafanyika kuwa mtoto wa Mungu, huu ni uzao mpya, huu ni uzao unahesabika uzao wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiendelea kusoma katika Luka 9 mstari wa 22, akisema Yesu mwenyewe, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Roho Mtakatifu ananikumbusha wakati fulani Daudi aliwatuma askari wake mashujaa waende katikati ya ngome ya adui wakachote maji. Hiyo unaweza kumuelewa Daudi. Askari waende kwenye ngome ya adui, na hiyo ngome ya adui imezingira kisima, waende wakayachote yale maji. Akamwambia, nendeni mkachote yale maji pale, mletee ninywe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale askari sijui walipenyaje, lakini waliingia kwenye kile kisima kwa sababu mfalme Daudi amesema. Wakaenda wakachota maji ya kisima kile katikati ya adui, wakampelekea mfalme Daudi. Mfalme Daudi alivyoangalia maji yale akashindwa kuyanywa. Unadhani kwa nini alishindwa kuyanywa wakati mwenyewe aliyetuma? Ni kwa sababu kilichomjia, aliona maji yale ni kama damu za watu wale, maana waliriski maisha yao kwa ajili ya kwenda kumletea maji. Sio kwamba kulikuwa hakuna maji mengine, kulikuwa na maji sehemu nyingine. Haleluya. Lakini kwa sababu yeye, Biblia ukiisoma inasema Daudi hakuyanywa maji yale kwa sababu kilikuwa ni kima cha damu cha wale watu. Leo tunacheza na wokovu, lakini hatujui ya kwamba yeye aliyetuletea wokovu alimwaga damu yake. Wokovu ni damu, wala pasipo damu hakuna wokovu wala agano. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu kabisa alikufa, alikuwa na huzuni, alikuwa na sikitiko, lakini alikubali kupita ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Biblia inasema katika Luka 9 mstari wa 18 na 19, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walipokuwa pamoja naye, akawauliza, je, makutano wanasema ya kuwa mimi ni nani? Unajua hili swali ukilichukulia kirahisi ukipita kwenye Biblia, lakini ni mtu ambaye anajaribu kuuliza, wanasema mimi ni nani? Haleluya. Wanazungumza mimi ni nani? Akajibu, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Eliya, na wengine kwamba ni mmoja wa wale manabii wa kale wamefufuka. Ya kwamba jamii ya pale haikuweza kumtambua yeye ni nani, na wale ambao walipaswa kumtambulisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu hawakuwa tayari kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie ni kwamba wokovu tulionao ulitokana na majonzi mengi na huzuni nyingi na sikitiko nyingi na kumwagika kwa damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wala hatupaswi kuchanganya wokovu na kitu kingine chochote. Unapoamua kuingia kwenye wokovu, acha na vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mfuate Yesu.
Yohana 10 mstari wa 20 na 21 anasema, nitasoma mstari wa 20. Wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Aliitwa ana pepo, tena ana wazimu. Wakati mwingine wachungaji tunaitoga wachawi, wakati mwingine tunaitoga mafrimaso, lakini ni kitu gani kama walimwita Bwana wetu Yesu ana pepo na wazimu? Ukisoma Mathayo 12 mstari wa 24, Mafarisayo waliposikia walisema, huyo hatoi pepo ila kwa Beelzebul mkuu wa mapepo. Waandishi wa habari, waandishi nao katika Marko 3:22 walishuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebul kwa mkuu wa pepo watoa pepo. Haleluya. Yohana 9:29, sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokapo. Walikataa, hawajui Yesu atokapo. Ukisoma Yohana 8 mstari wa 8, Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Zamani ukiambiwa Msamaria, maana yake wewe ni uzao najisi. Maana Msamaria ni Myahudi au Mwisraeli aliyechanganyika na mataifa, alitengwa. Ukisikia mtu anamwita Yesu Msamaria, ina maana yeye amemdharau, lakini pia anamwita na pepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza katika Isaya 53 mstari wa 1, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Mimi na wewe ni mazao ya taabu ya nafsi yake. Wokovu, haleluya. Wale wanaoingia kwenye wokovu ni mazao ya taabu ya nafsi aliyopitia Yesu. Na anapoangalia duniani, je, anaridhishwa na maisha wanaotembea nayo? Anajivunia ya kwamba yule ni mazao ya taabu niliyoipata duniani ya nafsi yangu, ya kwamba nilidharauliwa, ya kwamba nilikataliwa, ya kwamba nilionewa, ya kwamba nilichukuliwa, ya kwamba nilitukanwa, nilitemewa mate, nikavishwa taji ya miiba, nikapigwa mijeledi, nikavuliwa nguo, nikagongelewa misumari. Anapoangalia ya kwamba hawa ndiyo niliyowazaa. Bwana Yesu asifiwe. Anaridhika na maisha tunayoishi. Hilo ndio jambo ambalo popote unapokaa kwenye wokovu lazima ujiulize ya kwamba ni kweli Yesu anayaona mazao, ya kwamba kumbe tabu yake na shida yake yote ilikuwa yeye apate kumzaa mazao hayo, mazao anazita. Niliwaambia wakati fulani tuko kwenye mkesha ya kwamba unapomuona mama au baba, haleluya, unapomuona baba au mama anateseka, mtoto anasoma kwa shida, anafika mpaka chuo kikuu, haleluya, usizani kwamba baba anatamani umpe hizo 500,000 milioni ulizonazo. Yeye akisikia tu, hata kama yuko nyumbani ameshindia ugali na mchunga, haleluya, akisikia mtoto wako aliye chuo kikuu yule amekuwa manager, anamsalimia, anisalimia, anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Anaiona matunda ya tabu ya nafsi yake, haleluya, ni kwamba nina mtoto amekuwa meneja. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wala hahitaji pesa yako. Bwana Yesu asifiwe. Anachofurahi ni kuona wewe umefanikiwa. Anapoiona anasema hii ndio tabu ya nafsi niliyokuwa napata shida. Kweli niwahi kuambia habari ya rafiki yangu mmoja ambaye nilimsimamia kwenye harusi yake. Na alipofika kwenye harusi yake, bwana alishangaa, alikuwa anashangilia sana maana amepata mke. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini ilipofika wakati wanasema sasa yule mama mzaa chema apite mbele tupate kumtunza, haleluya. Nikaona kiti kimeletwa, maana ndugu yangu yule, rafiki yangu yule hakuwa na baba, haleluya. Kiti kikaletwa, nikamwona mama anatembea taratibu, anaenda kukaa kwenye kile kiti. Nikaona hali ya rafiki yangu imebadilika, anaanza kulia.
Unataka mimi nikufute machozi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu jikaze. Nikamwambia jikaze, hakuna. Yaani mwambie jikaze ndo kwanza kama naambia wewe ongeza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema leo nini afu Mkuria. Unajua Wakuria walivyo wagumu kulia, lakini analia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia bwana, hebu niambie kuna shida gani? Mbona unatugeuzia uso bwana? Yeah. Unajua hujui mateso aliyopitia mama yangu mpaka leo niko hapa ninaitwa daktari. Haleluya. Nikikumbuka mateso aliyopitia mama yangu nashindwa kuzuia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachozungumza ni nini? Yesu anapoangalia akiwa kule juu, anapokutazama, anayajua machozi, anayajua huzuni, anajua sikitiko, anajua aliyopitia. Je, anafurahi anapokuona unatembea katika wokovu? Haleluya. Maisha unayoendea anayajua ya kwamba ni kweli umekuwa mwaminifu kwake, wala hujachanganya wokovu na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninawazungumza mara nyingi, tatizo sio kuokoka. Haleluya. Tatizo ni kutembea kwa uaminifu ndani ya wokovu, ukijua ya kwamba yuko aliyeteseka, aliyesulubiwa, aliyedharauliwa, aliyekataliwa. Ni mtu ambaye alikuwa na huzuni na sikitiko, lakini alikubali yote ili siku ya mwisho ayaone matunda ya taabu aliyoipitia katika nafsi yake, na anapoyaona anaridhika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika ile Isaya 53:11, kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Haijalishi aliona kukataliwa, lakini alikuwa anasema ninataka kukataliwa kwa sababu ninajua upo uzao mpya unaokwenda kuzaliwa kwa ajili ya mateso yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upo uzao mpya, mimi na wewe tuliookoka ni uzao mpya kabisa, haujawahi kutokea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajijui na ndio maana wanakaa kiasara sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na wewe hatujawahi kukaa duniani wala hatujawahi. Sisi ni uzao mpya uliozaliwa kupitia mateso ya Yesu Kristo. Mahali fulani kwenye Biblia inasema, natamani kutafuta neno hilo, nililiandika sehemu, ya kwamba wote walio ndani ya Kristo wamekuwa viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana amenipa kibali cha kufundisha somo hilo. Ukisoma katika Wakorinto wa pili, soma Wakorinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui, ndio dini pekee ambayo mtu anazaliwa anakuwa kiumbe kipya. Lakini siwezi kukufundisha habari ya kiumbe kipya kama sijakufundisha kiumbe cha zamani. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa najifunza udaktari, kabla haujapewa kumtibu mgonjwa, haleluya, ni lazima ufundishwe mtu akiwa mzima anakuwaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukimbia tu kujifunza ugonjwa unaanza kutibu. Unafundishwa kwanza mzima anakuwaje? Hivi ndio mzima. Kwa hiyo akiumwa anakuwa hivi. Aha. Kwa hiyo unaelewa kwamba huku ni kuumwa. Na wakati Wakati mwingine unaambiwa kuna wale wanaokujaga wanaumwa lakini hawaumwi feki. Haleluya. Na jinsi ya kuwatibu pia. Kuna vidonge kabisa vinaitwa placebo. Yaani hicho kidonge ni kama maungaunga tu yamewekwa hivi. Unamsikiliza, umemaliza. Hana ugonjwa hapo. Sema tu kwa sababu haturuhusi kuomba kwa jina la Yesu na Bwana. Bwana nikampe huyo. Vile vidonge ni maungaunga tu yamewekwa pale, ameweka kidonge huko. Daktari, toka nimekunywa vile vidonge najisikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua huyo anashiba tu maunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetamani umjue mtu wa zamani, ili ukimjua mtu wa zamani umjue mtu mpya yukoje. Tatizo la walokole wengi au Wakristo wengi leo, somo hili halifundishi. Na kwa sababu walifundishi hawajijui kwamba wao ni kiumbe kipya kabisa. Na kwa sababu hawajijui wao ni kiumbe kipya kabisa, hawajui thamani, Bwana Yesu asifiwe, ya kutunza ule upya walionao. Na mimi nataka nikwambie, utakapojifunza somo hili vizuri kwa uaminifu na ukatembea, ninakwambia utafanana sana na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani utakuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Hallelujah.
Biblia inasema katika Mwanzo 1 ule mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Kwa nini tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu? Ni kwa sababu tunataka wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Biblia inazungumza katika Mwanzo ile 1:27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa unatengeneza kiti, ule sio uumbaji. Haleluya. Kwa sababu umechukua kitu ukatengeneza kitu, lakini uumbaji unaumba kitu, creation, unaumba kitu pasipokuwa na kitu, hakikuwepo kitu. Na ndio maana tunasema dunia hii iliumbwa. Kwa nini iliumbwa? Ni kwa sababu kulikuwa kuna kitu, lakini katika kutokuwa na kitu kikaonekana, kikafanyika kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema Japani lile gari kaliumba. Hajaliumba, kwa sababu alitafuta vitu akatengeneza ndio likatokea lile. Lakini Mungu hapakuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakutumia kitu kuumba kitu. Yeye pasipo na kitu alitoa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanzo 1:28, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Ninatamani nikwambie, huyu mtu aliyeumbwa alikuwa na mambo yafuatayo. Kwanza, alikuwa na utawala ndani yake. Programu ya utawala Mungu aliiweka. Asema atatawala wa samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Lakini pia mtu huyu, mstari wa 28 Mwanzo 1 anasema Mungu alibariki, na maana ndani ya mtu huyu kulikuwa na baraka. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Kulikuwa na uwezo wa kuzaa na kuongezeka, mkaijaze nchi. Pia kulikuwa na uwezo ndani ya huyu mtu aliyeumbwa kuitiisha. Haleluya! Alikuwa na uwezo wa kutiisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 26, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula chakula chenu. Huyu mtu aliumbwa. Lakini ukija katika Mwanzo 2, basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Kulikuwa na jeshi, na maana malaika nao walikuwa ndani ya uumbaji. Na Mwanzo 2 mstari wa 2 unasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyofanya.
Akastarehe siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Lakini ukiruka mstari wa 3 ukaenda wa 4, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa, zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Lakini mstari wa 5 ndio unakuja kufungua akili zetu. Hapo hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga za kondeni hazijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mwanzo ameshamfanya mwanamke na mwanaume. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kumaliza uumbaji, anasema wala hapakuwepo na mtu bado wa kuilima nchi. Maana yake ni nini? Yule aliyeumbwa ni mtu ambaye hawezi kushika jembe. Inazungumza na mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba yule aliyeumbwa mwanzoni alikuwa ni nafsi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili aweze kuilima nchi, nafsi haiwezi kushika jembe, nafsi haiwezi kushika gari, nafsi haiwezi kushika chochote, maana ni kama upepo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Mungu anazungumza habari ya mtu mwingine ambaye ataumbwa, bado hajaumbwa. Ina maana ukamilifu wa kumuumba mwanadamu ulikuwa haujatimia siku ya saba. Nafsi ilipewa program na uwezo wa kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafsi, ndani ya nafsi kulikuwa na baraka. Nafsi, ndani ya nafsi kulikuwa na uwezo wa kuongezeka. Ndani ya nafsi kulikuwa na uwezo wa kutisha. Hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye nafsi, lakini nafsi haiwezi kushika jembe na kulima. Nafsi, kwa sababu kulikuwa hakuna mboga za kondeni, nafsi haiwezi kula, wala sio hitaji la nafsi kula. Haleluya. Kwa hiyo mboga kwake haihitaji. Kwa sababu hiyo nafsi haiwezi kuwekewa mboga za kula. Kwa hiyo Biblia inatuambia katika ule mstari wa Mwanzo 2:6, ukungu ukapanda katika nchi ukaitia maji juu ya uso wote wa ardhi. Na mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ina maana huyu ni mtu mwingine anatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye sasa, na ukisema hapa kwa lugha nyepesi hauwezi kusema kwamba Mungu akamfanya, Mungu akamfinyanga. Lugha nyepesi nimetamani kuitumia hapa ni kumfinyanga. Mungu akachukua mavumbi akayafinyanga. Maana hapa huu sio uumbaji, huu ni ufinyanzi, kwa sababu kutoka kwenye udongo anamtoa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ndio mtu wa pili. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni nafsi. Haleluya. Mtu wa kwanza ni nafsi. Mtu wa pili, haleluya, ni hili liumbo lililotengenezwa. Haleluya. Alafu baadaye akapulizia ile nafsi ikawa hai. Kwa hiyo nafsi ikawa hai. Kwa hiyo tunapata kuwa ya kwamba, haleluya, kuna mtu nafsi, kuna mtu mwili, ule uhai ulionao ndani ya nafsi, haleluya, ni roho. Unaweza usinielewe, lakini natamani nisikuache ili uweze kujua, Bwana Yesu asifiwe, nini ambacho kinatokea mara nyingi. Na nitaenda na wewe taratibu, kwa sababu si somo la kukimbia, ni somo la kuelezana taratibu, kwa sababu mafundisho haya yamekuwa yakiacha Wakristo wengi hawafundishi, na wakati mwingine wakifundishwa hawaelewi. Biblia inasema katika Yohana 6 ule mstari wa 63, roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu.
Kwa hiyo maneno haya niliwaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo inayotia uzima. Kwa hiyo Bwana alipopulizia nafsi ikawa hai, uhai ni uzima, ina maana ikawa kuna roho. Ina maana ile pumzi alipulizia Bwana ilikuwa ni roho. Kwa maana Mungu alimuumba mwanadamu akiwa nafsi. Haleluya. Baadaye akaumba mwili na baadaye akapulizia roho ikawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hiyo ninatamani nikwambie, wewe ni muunganiko wa vitu vitatu, lakini mtu halisi kabisa, mtu halisi kabisa kabisa, haleluya, ni nafsi. Nafsi ndio wewe, na wewe mwili unauona, ili ni jengo linalosaidia nafsi iliyopewa mamlaka ya kutawala iweze kuishi katika dunia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho haikuumbwa wala haikufinyangwa, ila Mungu aliiweka ndani kupitia pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya Mungu, na ndani ya roho ndipo kulipo na uhai. Lakini natamani nikupe neno kutoka kwa Waebrania 4:12. Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kupita upanga ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi, roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ina maana kuna nafsi, kuna roho, viungo na mafuta, huu ni mwili. Kwa hiyo Waebrania 4:12 linatuonyesha kwamba mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Lakini lazima ujue vitu hivi vinavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usipoweza kujua vitu hivi vinafanyaje kazi, utakapoambiwa enenda kwa roho, huwezi kujua hivi tunaendaje kwa roho. Haleluya. Anakwambia usienende kwa mwili, unashindwa kujua hivi kwa mwili unaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue mwili, ujue nafsi na ujue roho. Ukishajua hivi vitatu vimekoje, ukiambiwa mlokole enenda katika roho, utakuwa ni mwepesi sana kutambua sasa niko rohoni au sasa niko mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali hapa katika Wathesalonike wa kwanza 5:23 anasema mwili wetu, nafsi zetu na roho zetu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi zote zinafanya kazi katika wakati mmoja, lakini nafsi na roho ziko ndani. Mwili ni kama jengo, kama housing ya kuwaweka hawa wawili walio ndani yetu. Lakini nataka nirudi tena, nataka nikwambie tena, narudi tena kusoma neno hili. Haleluya. Ndio maana mwanzoni nilikwambia na natamani kuweka msingi ili ninapotembea, ninaposoma Mwanzo 21:26 Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ina maana huyu mtu anayefanywa ni nafsi. Haleluya. Nafsi ndiyo iliyopewa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila kitambaacho juu ya nchi. Mungu, mstari 27, akaumba mtu, akaiumba nafsi. Nafsi ndio inayofanana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afanani na huu mwili. Huu mwili Mungu sio wa kuharibika. Haleluya. Huu mwili ni jumba tu hili la sanaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Ina maana aliumba ile nafsi. Mungu akabariki. Ina maana ndani ya nafsi kuna baraka. Haleluya. Baraka haziji kwa huyu mtu wa nje. Huyu mtu wa nje inaendelea kukwambia haya ni mavumbi tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawaambia hizo nafsi mbili zilizoumbwa, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Ina maana uwezo wa kuongezeka uko ndani ya nafsi, uwezo wa kuijaza nchi na kuitiisha uko ndani ya nafsi. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba nafsi ina kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na nafsi ndio wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hiyo ninatamani kama unalo sehemu ya kuandika, uandike ya kwamba nafsi ndiye aliyeumbwa wa kwanza, na ndiyo ndani ya nafsi kuna master plan yote ya maagizo ya Mungu. Yote aliyoagiza Mungu yako ndani ya nafsi. Ukatawale, umebarikiwa, ukaongezeke, ukafanyeje, ukatiishe, iko ndani ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wala haiko ndani ya mwili, wala haiko ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vitu viwili ambavyo vina kazi yake tofauti. Huyu nafsi ndiye anayefanana na Mungu kwa mfano na kwa sura, vile alivyo. Haleluya. Kwa sababu yeye ni kama roho, tunasema kama spirit, kama roho, yani yenyewe inaweza kupita hapa, inaweza kufanya hivi, inaweza kufanya hivi. Yeye ni mfano wa viumbe vya mbinguni, lakini anafanana na Mungu. Wakati fulani niliwahi kukwambia anayefanana na Mungu mbinguni ni mwanadamu tu. Haleluya. Mwanadamu ndio anayefanana na Mungu. Nilikwambia habari ya makerubi, ukionyeshwa kerubi unaweza ukakimbia. Au wazee 24 ukionyeshwa hivi unaweza ukatimka. Bwana Yesu asifiwe. Wenye uhai wanne sura zao wenyewe, mmoja yuko kama simba, mwingine kama ndama, mwingine kama tai, mwingine ndio kidogo ana sura kama binadamu. Sijui unanielewa vizuri. Haleluya. Lakini maumbile mengine ya nje wana macho pande zote. Anayefanana na Mungu, malaika hafanani na Mungu, ana mbawa. Mungu ana mbawa. Mungu ni kama mimi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila uwezo, mamlaka, utukufu wake hauwezi kulinganishwa na kiumbe kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akimwangalia mwanadamu anajiona yeye. Biblia inaendelea kusema huyu mwanadamu ndio ana programu zote za Mungu kutawala dunia, kufanya nini, baraka ziko ndani yake. Lakini pia laana, Mungu alipomlaani mwanadamu baada ya kuasi, laana ziko kwenye nafsi, wala hazipo kwenye mwili wala roho, haina laana. Baraka na laana zipo kwenye nafsi, maana nafsi ndiyo mtu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kutiisha dunia na nchi, maana amepewa mamlaka. Ndoto, kumbukumbu zipo katika nafsi, hisia, akili, makusudio, dhamira zipo kwenye nafsi, maana nafsi ndio programu zote ziko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Tabia, utashi na utambulisho, yani karakta za mtu ni wa namna gani, ni mtu wa namna gani, mwaminifu sio mwaminifu, ile ni tatizo la nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kiu, hitaji la kiu, watu wengi wanafikiri kwamba nafsi haisikii kiu. Nafsi inasikia kiu. Takupa maandiko, lakini nafsi haina njaa. Lakini ndani ya nafsi ndiko yalipo makao ya uovu. Mapepo na roho zote chafu zinakaa kwenye nafsi. Maana huyu ndio mtu, huyu ndio mtu kabisa. Haleluya. Pepo likae kwenye mwili huu, pepo alikai kwenye roho, pepo linakaa kwenye nafsi, linakamata nafsi, lina control. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Natamani nisome na wewe maneno machache. Nashangaa na muda wangu leo nakimbia sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome na wewe maneno machache ambayo yatakuonyesha kwa haraka tu uijue nafsi kwamba ni wewe kamili. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka 16, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nafsi ilivyo na uwezo. Ukisoma Luka 16 mstari wa 19, anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Mstari wa 22, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie, kilichokufa na kuzikwa sio nafsi, ilikuwa ni mwili. Lakini angalia mstari wa 23. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Ina maana tajiri huyu mwili wake ulishazikwa, ile nafsi iko kuzimu, lakini kule kuzimu anaangalia, anaona macho, anamwona, kumbe kuna utambuzi, akamwona yule Ibrahimu, yule Lazaro yule mmoja anamnyima chakula pale, yule pale. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha ile ni nafsi, inaonyesha nafsi ndiyo ina uwezo wa kutazama, ina uwezo wa kutambua. Ina maana nafsi inatunza kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwili wake umezikwa. Sio nazungumza na mtu mmoja mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari wa 24, akalia. Ina maana nafsi inaumia. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ndiyo inayotoa sauti. Akasema, baba yangu Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu. Ina maana nafsi ina ulimi na nafsi na kiu. Umewahi kujiuliza mbona hajasema nina njaa pia? Kwani hajala muda gani? Nafsi na kiu. Na ndio maana Biblia inasema kama ayala atafutavyo maji ya mtu. Na ndio maana Yesu alisema mimi ni maji ya uzima, yote atakayekunywa maji haya hataona kiu kamwe. Wakuzimu wana kiu, lakini wale watakaoenda mbinguni hawataona kiu kamwe, maana Yesu mwenyewe ni maji ya uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anazungumza ya kwamba urudishe ulimi wangu kwa sababu ninateswa katika moto huu. Maumivu, hisia, kiu viko kwenye nafsi. Akasema Baba, mstari wa 27, basi Baba nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Ana kumbukumbu kwamba yeye alikuwa anaishi nyumbani kwa baba yake, kuna ndugu watano, anakumbuka maisha wanayoishi. Ninachotamani kusema ni kwamba huu ni udhihirisho wa wazi kujua kazi ya nafsi yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nimalize haraka ili kwenye mwili, sidhani kama leo tutaingia kwenye roho, lakini natamani Jumapili tutakapopata nafasi kibali wakati mwingine nikueleze umjue mtu halisi ni yukoje, alafu ukiambiwa huyu mtu amezaliwa upya ujue yukoje. Na mtu aliyezaliwa upya, ninataka nikwambie ni tofauti kabisa na huyu mtu wa zamani. Tabia zake, mwenendo wake, yani ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapo ndipo utakapojijua, utakapojitambua ya kwamba mimi leo hapa nimefanya kwa mwili, sijafanya kwa roho. Yaani utajua kabisa, utaanza kujua hapa nimeishi kwa mwili, kwa sababu Biblia inasema enendeni kwa roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Utajua kabisa hapa nimetenda dhambi kwa sababu niko kimwili kabisa. Biblia inazungumza habari ya mwili. Mwili ni nini? Mwili ni jengo ambalo ndani yake roho na nafsi zinakaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilijaribu kutamani kutumia lugha fulani, lakini nimetamani kuitumia, lakini naiona ngumu. Lakini kwa wale ambao wanaweza kuelewa ni kwamba nafsi ni kama kompyuta, ina program zote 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 ulizoziona ziko ndani ya nafsi, lakini yeye hana mwili. Anaweza akapita hapa na usimsikie, akatokea upande wa pili akapita hapa, yeye hazuiliwi na hiyo vitu. Mwili tumepewa ili tuweze kumiliki vitu physical. Nikisema physical maana yake nini? Mtumishi, physical ni nini? Physical yani vitu halisi. Haleluya. Yaani tumepewa mwili ili tuweze kumiliki vitu vinavyoweza kushikika. Kwa mfano, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na gari lako ni kwa sababu una mwili, ndio maana unaweza kuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakuwa na pesa kidogo unatoa hapo na hesabu 1 2 3, kwa sababu ya mwili. Mwili ukiondoka, hata pesa, umetengwa na vitu vyote vya duniani, umetengwa na ndugu zako. Kwa hiyo mwili upo kwa ajili ya kumsaidia roho, nafsi sio roho. Mwili upo kwa ajili ya kusaidia nafsi iweze kutawala vile vilivyowekwa mbele yake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwili unatufanya tuweze kuwa na mahusiano kati ya mtu na mtu. Ndio maana leo nasema ni rafiki yangu huyu na ndugu zangu hao, ni kwa sababu na mwili. Mwili ukiondoka unakutenga wewe na rafiki yako na mke wako na mume wako na jamaa zako. Mwili unakutenga, unakuwa katika ulimwengu mwingine. Leo unaweza kushika pesa, unaweza kuendesha gari, unaweza kufanya hivi kwa sababu una mwili, lakini aliyepewa uwezo wa kumiliki sio mwili. Haleluya. Kutawala na kumiliki na kutiisha ipo ndani ya nafsi. Hili ni jumba linalomsaidia ile nafsi kuunganika ili kuweza kuyatawala na kuyamiliki. Sijui unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano kati ya mtu na mtu yanawezekana kwa sababu ya mwili. Kumiliki gari, kumiliki nyumba, kushika pesa, kushika vyote vinavyoshikika ni kwa kazi ya mwili, lakini anayeratibu ni roho, ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini mwili ili uendeshe unahitaji chakula.
Chakula, mavazi, haleluya, sehemu ya kulala. Nafsi yenyewe popote pale ni kambi. Lakini kwa sababu tuna miili hii, ndio maana tunajenga nyumba, unachagua na kitanda, nataka 6 kwa 6. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna maendeleo yote, sijafikia kama kuna 6 kwa 8 au 8 kwa 8, sijasikia, labda niko nyuma ya wakati, lakini mara ya mwisho nilisikia iko 6 kwa 6. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia masuala ya mahusiano ya kimapenzi ni hitaji. Yule aliye ndani amepewa tu yeye kuongezeka, kuzaa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia mwili unazo milango ya fahamu tunaita mitano, ambayo ni kunusa. Hii kunusa inasaidia sana kujua hapa leo kuna kitu gani, maana hata chakula lazima unuse hichi leo mmoja umekaangiza vizuri testi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote vipo kwa ajili ya kutimiza matakwa ya mwili, lakini vinaratibiwa, si ndio, katika nafsi, kugusa, kusikia. Haleluya. Kwa hiyo haya yote ni mahitaji ya mwili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwili wenyewe upo kwa ajili ya kusaidia wewe kumiliki na kutawala na kutembea na maisha haya tuliyopewa ya duniani. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie kuanzia mwanzo, utembee na mimi, ni kwamba mwili unaambatana na dunia, si ndio? Mwili, rafiki yake mkubwa na mwili ni dunia. Na kwa nini mwili anaipenda dunia? Ni kwa sababu nafsi aliambiwa, wewe dunia hii utatawala na kumiliki. Kwa hiyo nafsi na roho vyenyewe vinaipenda dunia na vinatamani kutawala, kwa sababu programu ya kutawala na kumiliki na kula na kutiisha iko ilishawekwa ndani yake. Si unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana nyingine, nafsi pamoja na mwili haviwezi kutenganishwa. Ni ngumu. Na ndio maana mtu ambaye hajaokoka umwambie habari ya kuacha pombe, umwambie habari ya kuacha uzinzi, umwambie habari ya kuacha ulevi, sijui na vitu vingine, ni ngumu, kwa sababu nafsi na mwili vinafurahishwa, kwa sababu vilishaunganishwa na dunia hii. Haleluya. Maana vile ndivyo vilivyopewa mamlaka. Yaani wewe mwenyewe unaangalia Mungu anasema, ninakuambia wewe mtu ili akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, sijui nini na nini na vyote na kutiisha. Bwana Yesu sifa. Viko ndani ya nafsi. Mwili wenyewe upo tu kuisaidia nafsi ili kuweza kuvigusa, kuvimiliki, kufanya nini, kuenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu, haleluya, na mwili wake vilishaunganishwa na dunia hii. Si kwa bahati mbaya, ilikuwa ni kwa nia njema, maana mwanadamu ndiye aliyepewa kuimiliki dunia. Mwanadamu ndiye aliyepewa kutawala hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyobadilika ni ujinga wa mwanadamu ambao umemgharimu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa sababu ya muda nimetamani niishie hapo kwanza, ili kesho wakati mwingine nikipata nafasi nianze kukupa roho ina sifa gani na kazi yake ni ipi, alafu upate kujua nini kilitokea kwenye bustani ya Edeni mpaka mwanadamu anapoteza kusudi la Mungu. Haleluya. Na mwanadamu anakuwa nafsi isiyo hai. Kwa nini inakuwa nafsi isiyo hai? Roho ilikufa baada ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliyezaliwa, na ndio maana ukisoma Biblia, isome vizuri sana Biblia, usisome kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Sasa hivi nikisema Mungu alimuumba mtu kwa sura yake, unaelewa kwamba ni nafsi. Haleluya. Mwanamume na mwanamke aliwaumba akawabariki. Unajua baraka zipo kwenye nafsi. Sasa akawaita jina lao Adamu siku ile alipoumba. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Ina maana Mungu mwanzo alimuumba mwanadamu kwa sura yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mfano wake. Lakini baada ya anguko, waliozaliwa walikuwa ni kwa sura ya Adamu na kwa mfano wa Adamu. Hawakuwa tena mfano wa Mungu wala sura ya Mungu. Ina maana Mungu alipoteza nafasi katika maisha ya uzao wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alipoteza nafasi kubwa katika uzao wa mwanadamu, maana imeandikwa katika neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4, kila atendaye dhambi amefanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ina maana sio tena wa Mungu. Ina maana anguko la bustani ya Edeni ya Adamu na Hawa hawakuwa tena wa Mungu. Na ndio maana Mungu alimfukuza kabisa Adamu na Hawa kwenye bustani. Aliwaambia tokeni, mwende katika ulimwengu huko. Haleluya. Mkailime nchi mliotoka kwao, kwa sababu mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yalipotea. Na toka hapo mwanadamu aliyekuwa anazaliwa hakuwa mfano tena wa Mungu, alikuwa ni mfano na sura ya Adamu. Na ndio maana ukiendelea kusoma mbele utakuta kwamba Adamu yule wa kwanza, utaambiwa hivyo, au yule mtu wa asili ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetamani niishi hapa. Kwa nini nimetamani niishi hapa? Ni kwa sababu ninajua nikianza kugusa kuhusu roho, haleluya, nikaipita katikati, haitakuletea picha nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua unapoondoka leo, haleluya, na picha ya kwamba nafsi ni nini na mwili ni nini, unatembea nayo, unatafakari, unasoma maandiko, unaelewa na unaweza ukajua kwa nini Yesu alikuja. Hakupitia uzao wa mwanadamu. Haujui. Yesu hakutokana na uzao wa mwanadamu. Yesu alivishwa mwili. Haleluya. Lakini hakuwa uzao wa mwanadamu, kwa maana kutokana na mwanadamu, mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo hakuwa uzao halisi, na ndio maana alikuja ili atengeneze uzao wake kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu angezaliwa kutokana na mwanamke na mwanaume, na yeye angekuwa ni uzao wa Adamu, lakini hakuwa uzao wa Adamu, na ndio maana alikuja ili kuleta uzao upya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo siri ya wokovu na Ukristo ilipo, ambapo watu wengi hawaujui na watu wengi wanafikiri kwamba wao ni binadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki, uendelee kuwa na tafakari njema. Amen.